For the public consumption. Gene Man is here.
Upande wa siasa, msanii kutokea nchini Kenya na pia mpandishaji wa maudhui ya kimtandao Bahati ni mwanachama wa UDA, lakini kwa mwaka 2022 kipindi ambacho alikuwa akigombea ubunge eneo la Mathare ambako ndiko anatokea, alikuwa kwenye chama cha Jubilee ambako huko alipambana kwa nafasi yake kupitia kuwania ubunge ambako msanii huyu alishika nafasi ya tatu kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka 2022 kwa nchini Kenya kwa kupata kura 8166, huku nafasi ya kwanza ikishikiwa na Oluoch ambaye alikuwa akiwania nafasi hiyo kwa mara ya pili baada ya kuongoza kwenye phase ya kwanza, na alishika nafasi ya kwanza kama MP wa eneo la Mathare kwa kura 28,098. Sasa baada ya masekeseke kadhaa kutokea ni kabla ya uchaguzi, msanii kupitia Jubilee kutangazwa kwamba ataondoshwa kugombea kiti hicho, lakini mpaka kufanikiwa kugombea na kushindwa, aliamua kujiunga na chama cha UDA na kusema kuwa anamsapoti rais wa sasa. Licha ya hayo yote ya kuzungumza nini ambacho kilimpelekea kuamua kutoka ni kuhama kutoka Jubilee na kuamua kujiunga na UDA chini ya Rais Ruto. Sasa kupitia Chipukeezy Show kuna hii interview ambayo imeachiwa na msanii kufunguka kuwa kipindi ambacho alikuwa akiwania kiti cha ubunge eneo la Mathare, chama cha Jubilee hakikuonesha nia zozote za kumsapoti hasa upande wa masuala ya kifedha, na kuwa kiasi kikubwa ambacho alikitumia kwenye kampeni ni fedha ambazo zilitoka mfukoni mwake moja kwa moja, na kueleza kuwa kiasi cha fedha ambacho alikitumia ni takriban milioni 27 fedha za Kenya, ambazo hizi kwa pesa za Kitanzania ni takriban milioni 457. So msanii huyu ameweka wazi hicho ndicho kiasi cha fedha ambacho alikitumia na kusema kwamba alikuwa kwenye chama hicho kama sehemu ambayo walimpa tu nafasi ama jukwaa la kugombea, lakini masuala mengine yote yalihusu yeye moja kwa moja. So hiki ndicho ambacho amekithibitisha kwa sasa, lakini utakumbuka tu siku kadhaa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka 2022 nchini Kenya, kwenye mahojiano maalum ambayo msanii Bahati alifanywa na Millard Ayo, alisema kuwa kiasi cha fedha ambacho amekitumia kwenye masuala ya kampeni tu kilikuwa ni takriban milioni 33, na kusema kuwa siku ambayo uchaguzi utafanyika ataongeza kiasi kingine cha fedha milioni 10 za Kenya ambazo zinatengeneza mjumuisho wa milioni 43, na fedha hizi kwa pesa za Tanzania zilikuwa zikikaribia takriban milioni 800. Na aliweka wazi kuwa hiki ni kiasi chote cha fedha ambacho anapata kutokea kwa watu, yani sio kwamba ni fedha ambazo anazitoa yeye mwenyewe, kuna watu ambao wanamsupport kwenye kampeni hizo. So amekuja na hili jingine jipya kwa kudai kwamba kiasi cha fedha milioni 27 za Kenya zilitoka mfukoni mwake moja kwa moja. Msikie hapa, hii hapa ni SnS Manager.
There's nothing like convincing because ilikuwa isha anataka mtu wa ODM, si yule mtu atasaidia, una understand, at that time.
Ah, yes.
You understand?
Na you are Jubilee.
And me, no, nilikuwa tu niko Jubilee lakini niko independent candidate because sasa hii ticket Jubilee sisapotiwi. Umeunderstand? Nilipelekwa tu IEBC juu ticket ushapewa, hauna option, it cannot be reversed. You understand? And that's why the only way was nirudishe na mimi niseme nimeacha kusimama. Lakini ilikuwa kila kitu niko independent. When the governors are coming to campaign,
Mpaka do ulikuwa unajisupport.
I campaigned with my own money to the end.
How much money did you spend, sir?
I spent roughly 27 million Kenyan shillings.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.